Yes, karibu sana wapenzi watazamaji wa W2 Africa. Leo nikitaka nizungumzie kitu kimoja ambacho nimekiona kwenye mitandao ya kijamii kinazunguka kuhusiana na mchezaji wa Singida ambaye sasa hivi nasikia amesajiliwa na Young Africans. Yeah, Israel huyo Mwenda. Kwa upande wangu mimi Jay Bonge anasema hivi. Umwamba si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini tayari alishaanza kudrop namna moja au nyingine, labda tu kwa sababu anasajiliwa na Young Africans, labda anaweza kaongeza juhudi na bidii, sawa, kwa sababu ukifuatilia kiuhalisia kabisa alikotoka Singida nao walikuwa hawamtumii. Kwa hiyo inaonekana Singida ni timu kubwa zaidi kuliko Young Africans ambao sasa hivi wanahitaji huduma yake, aende akawahudumie, kitu ambacho kwa upande wangu mimi ninavyoona, nahisi kama Yanga wanaendelea kufanya usajili ambao hauna tija, naweza nikasema sio usajili mbaya, lakini si usajili mzuri kwa sababu Mwenda alikuwa hachezi kwa ufupi Singida, na alikuwa hachezi kwa sababu gani? Kwa sababu ya uporomokaji wa kiwango chake. Kwa hiyo Yanga kama yuko tayari kusubiria kiwango cha Israel Kipande, sio mbaya, anaweza akasubiria, lakini akisema lengo lake kubwa ni kumchukua na kuanza naye kazi, kwa hapo itakuwa amefeli. Haina haja ya kupepesa macho wala kupepesa masikio, uhalisia ndio huo. Kwa usajili huu Young Africans amefeli kwa huyu mchezaji. Najua kuna mchezaji mwingine yupo, lakini tunamzungumzia huyu kwa sababu ya performance yake tunayoijaji zaidi, lakini kwa ile performance ambayo ameionyesha Singida, ameonyesha performance ya chini, na ndio maana alikuwa hapangwi kwenye timu ya Singida. Labda Young Africans anaweza kawasaidia, lakini si jambo la kutegemea sana kwa wana Young Africans. Yanga waangalie kinamna moja au nyingine, namna gani wanaweza wakatafuta beki mwingine wa kulia au tuseme tofauti na yeye. Mi na imani bado wana jicho zuri na bado hawajapotea zaidi, wasiendelee kufanya sajili ambazo tunasemaga sajili za mihemko, sajili zile ambazo kiukweli kabisa kwa sasa hivi kwa usajili ambao Yanga anaufanya bado naendelea kuwaza na kufikiria yule mtu ambaye aliwaona kina Aziz Ki, aliwaona kina Pacome, yuko wapi? Ni kweli alikuwa Engineer Hersi ndio aliwaona watu, na kama aliwaona yeye, aliwaona kina Max Nzengeli, akina Yao Yao. Sasa hivi yuko wapi huyu mtu, na kwa nini asilitumie lile jicho lake, eh? Wanasemaga asiyejua maana usimpe maana, maana ukimpa maana mwisho wa siku atakusumbua. Lakini kiuhalisia Engineer Hersi kama alikuwa anafanya yeye usajili, alitumia lile lile jicho lake la usajili ambalo alikuwa anafanya mwanzoni wapata baadhi ya wachezaji, lakini nao inaonekana jicho analolitumia kwa sasa hivi ni jicho ambalo sio lile ambalo lilimuona Pacome Zouzoua, sio lile lilomuona Yao Yao, sio lile lilomuona Max Nzengeli, sio lile ambalo lilimuona Aziz Ki. Ni jicho lingine kabisa na ni jicho la kitofauti zaidi. Hili jicho si la Kitanzania, hili jicho itakuwa jicho si la wapi. Kwa hiyo kwa usajili huu ambao Young Africans anaendelea kuufanya, kiuhalisia si usajili bora, ni usajili wa mimi naweza nikasema ni wa mihemko tu, kwa sababu labda hivi na hivi, lakini kiukweli kabisa Israel kwa nao alikuwa hapaswa achezee Young Africans kwa kipindi hichi, alipaswa aongeze juhudi kubwa wakati yuko Singida, approve watu wakati yuko Singida kwamba anaweza kufanya chochote, lakini kwa sasa hivi amekosea.